Mwanzo ni kushukuru, lakini mpira ulikuwa mgumu kwa sababu pia wapinzani wetu pia vile vile wamejiandaa vizuri na hujakuwa ni mchezo wenye nafasi nyingi za kufunga. Kwa hivyo na kidogo unajua pia masaa mpira ya mchezo ulipochezwa saa 8, so a little bit extreme hot, yeah. So mara mingi the energy of the players inapotelea kwenye environment, si kwenye ile movement ya mchezo. But all in all nafikiri ni mzuri. Wenzetu pia, they are what opponents, they fight very hard, they put us under pressure, they don't give us a lot of time to prepare, which is of course the expectation in top level.
Ni game yako ya kwanza ukiwa nyumbani, unawaahidi nini wana Tabora na mashabiki wa Tabora?
Ndio tunaanza ku prepare project, at least hapa nyumbani tumekuja. Unajua uwanja na mazingira ya nyumbani ni tofauti na vile viwanja mbili tulichezea, maanake the first two matches we did it on artificial grass, zile nyasi za bandia ya. Sasa unaona hapa kidogo pia imetuzidi kidogo, kwa sababu pia ni uwanja kidogo wa nyasi na pia ni uwanja mkubwa ukiangalia kwa in terms of the measurement, sio standard compared na zile viwanja mbili tumechezea zile mechi mbili. Kwa hivyo hapa ni nyumbani na sisi pia sasa ndio tumeingia Tabora. Kwa hivyo tutapata nafasi kabisa ya kutumia kucheza mechi za kirafiki tujue zaidi.
Mechi imemalizika coach, na umepata matokeo chanya kwa maana ya ushindi. Mechi inayofuata ni Jumamosi dhidi ya Tanzania Prison. Pengine ni maeneo yapi ambayo unaamini licha ya ushindi wa leo yanahitaji kufanyiwa marekebisho zaidi?
Ni kudevelop believe vile sisi tunataka ya. We lazima tuangalie ile kitu tunataka kuwafikia kwa mchezo wetu. So every department has something to improve. Even when you win, you still have a lot to improve. So we have a lot to improve and the playing lines can get better.
Sawa, shukrani.
Kigumu, kwani timu ya home lazima inakuja na force ya ukali. Wanajua kwamba wakienda hivyo bila kufunga matokeo wanaweza kuwa mabaya, so lazima umeona ya matokeo yalikuwa mazuri kwao kwa kipindi cha kwanza, walikuja na force yoyote ile ya ukali. Sisi tuliamka kama wamesha tufunga. Sasa tunafikiria kwamba game zingine tunaweza rekebisha, tuone kwamba tunatoa matokeo mazuri, lakini hata marefu pia hakuwa sawa, walikuwa wanapendelea timu ya home kila wakati.
Kipindi cha pili ulirudi kwa kasi kubwa, hasa dakika 15 za mwanzo. Wapi uliona labda ungewawini Tabora United na kuweza kutengeneza matokeo?
Matokeo yangekuwa kipindi cha pili, lakini wachezaji wangu naonekana kwamba hawana experience kuliko wale. Kitu kingine ni bado watoto wanafanya vitu vya vitoto vitoto, so tumekosea hivyo.
Kuna baadhi ya wachezaji,
Mwalimu, kushiriki kwenye usajili, wakati wa kusajili wachezaji mwakuta ukaja kufanya kazi, maana unaposema wadogo wadogo na wewe ukiwa ni sehemu ya benchi la ufundi kushiriki kwenye usajili.
Nilikuja hapa nilifikiria kwamba na mimi pia nitakuwa kwa kikosi cha kusajia wachezaji, lakini nilipata kama wote wamesha sainiwa. So shida si yangu, lakini si hawa, sijui nani ali scout hao wachezaji.
Mwalimu, umesema wachezaji wengine walikuwa ni wadogo ambao hawana uzoefu, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu, watu kama Obrey Chirwa tumewaona.
Ewe ni wazoefu, lakini speed yao ni ya chini kabisa, si wale wako na speed yale ya uzoefu.
Shida iko wapi?
Sawa, kila la heri mwalimu.
Asante.